Na mwanamichezo popote ulipo, karibu kwenye Soka in Swahili, channel nambari moja ambayo inakuvutia na kukujuza habari mbalimbali za kimichezo. Tafadhali, kama hii ndiyo mara ya kwanza kabisa kutufuatilia, usiache kusubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo katika anga ya kitaifa na kimataifa. Ila kwa sasa tupo katika michezo anga ya kitaifa na hizi ni tetesi za usajili. Hii ni kutokea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo beki Mkamerun Che Fondoh Malone Yara ananukianukia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Klabu ya Coton FC ya Cameroon imeripotiwa imeitaarifu Simba Sport Club kuwa beki wao Che Fondoh Malone atauzwa ikiwa dau la shilingi milioni 357 litatua mezani. Umeona? Yaani beki huyu Che Fondoh Malone Yara, ili mradi aweze kutua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba au kwenda klabu yoyote, itatakiwa itolewe shilingi milioni 357. Umeona? So Simba Sport Club inahusishwa hivi kama kumtaka beki huyu ambaye nasema klabu ya Coton Sport FC imetaarifu Simba Sport Club ya kwamba beki wa huyu anauzwa. Huyu Che Malone mwenye umri wa miaka 24 tayari amefikia makubaliano ya maslahi binafsi kwa ajili ya kusaini mkataba kuitumikia wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu ujao wa soka wa 2023 wa 2024. Pia kuna klabu nyingine kutoka hapa nchini Tanzania ilikuwa ikimwania beki huyu, lakini wanapoenda watakwenda kushindwa. Ni klabu ya Singida Fountain Gate, nayo iliripotiwa kuweka ofa mezani katika juhudi za kuweza kuiwania saini ya mchezaji huyu beki Che Fondoh Malone Yara. Umeona? So afu beki huyu pia mkataba wake ndani ya kikosi cha Coton Sport FC unakwenda kutamatika hivi karibuni, lakini bado klabu yake hii ya Coton Sport FC haitaki kumwachilia. Umeona? So timu yoyote ambayo itamtaka huyu Che Fondoh Malone itabidi atoe shilingi milioni 357 ndipo beki huyu maridadi sana aachiwe. Beki huyu alikuwa amepata tuzo mbalimbali katika ligi yao, ashachukua tuzo ya beki bora na kadhalika. Umeona? Pia ukifuatilia katika skills za beki huyu, beki huyu yupo vizuri sana, huyu Che Malone yupo vizuri sana. Umeona? So hizi ni tetesi tu za usajili ambapo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inahusishwa kuitaka saini ya beki huyu Che Fondoh Malone Yara, endapo tu akitoa shilingi milioni 357 ataweza kuinyaka saini ya beki huyu mmoja maridadi sana. Umeona? Kama unavyojua, una baadhi unaweza kumsajili mchezaji kwa bei kubwa sana alafu akaja katika timu yako akawa hana mchango. Hilo ndio naona kama ndo wasiwasi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ila kwa huyu beki Che Malone Yara, kwa nilivyomfuatilia ni beki mmoja mzuri sana. So Simba Sport Club kama wakifanikiwa kuinyaka saini ya beki huyu, basi watakuwa wamefanya jambo moja kubwa sana, kwa sababu huyu ni beki mmoja mzuri sana. Pia katika klabu yake ya Coton Sport FC huyu ndiye team captain. Umeona? Huyu ndiyo team captain wa hiyo timu yao, na pia walikuwa wakishiriki michuano ya CAF Confederation Cup, walikuwa wakishiriki timu hii. Umeona? So huyu beki Che Malone Yara ananukia nukia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa hii imetolewa katika ukurasa wa Instagram wa Kitenge Updates. Umeona? So hiyo ni taarifa kubwa sana kimichezo mara baada ya beki huyu raia wa Cameroon Che Malone mwenye umri wa miaka 24 akiripotiwa kunukia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na huenda kuonekana katika uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba msimu ujao wa soka wa 2023 wa 2024. Umeona? Tafadhali nafuatilia Soka in Swahili ili usipitwe taarifa zetu zote za kimichezo katika anga ya kitaifa na kimataifa. Ila kwa sasa tulikuwepo katika michezo anga ya kitaifa. Che Malone Yara ananukia nukia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni endapo tu Simba Sport Club watatoa shilingi za Kitanzania 357 milioni ndipo tutaweza kuipata saini ya mchezaji huyu. Je, Simba Sport Club watafanikiwa ama vipi? Hilo ni jambo la kusubiri na kuona, ila kumbuka beki huyu Che Malone alikuwa akiwaniwa na Singida Fountain Gate. Umeona ile kwa sasa. Kwa hela hiyo Simba Sport Club ana uwezekano mkubwa sana kwenda wa kuweza kuinyaka saini ya beki huyu maridadi sana. Umeona? So nitafuatilia Soka in Swahili ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo katika anga kitaifa na kimataifa. Nikwambie thank you.